Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in the previous tutorial tulisoma kuhusu normal distributions, tukasoma kuhusu ile z-score ambayo tulisema z ni sawa na x minus mean over standard deviation. Sasa tulikuwa tunatafuta probability, let's say, of z is greater than 2, si ndio? Actually yani unaweza ukaambiwa tafuta probability of z is greater than 2. In the previous tutorial actually hatukutafuta, tulifanyaje? Tulionyesha tu kwenye the region in the tulikuwa tunaita standard normal curve, in the normal curve, si ndio? So in this tutorial sasa tunataka tupate hizi value. So we are going to use a table, is called the standard normal table. Now let's go moja kwa moja in the example. So for example, you can see this is a normal curve. Eh? So you can see hapa ni negative 2, and then this shaded region is the region z is less than negative 2. Sasa we know that the total area under this curve is 1. Sasa the total area under this, I mean the probability for z is less than negative 2, manake is the hii shaded area hapa. Okay, sasa tunaipataje hii shaded area hapa? Tunasoma kwenye hii inaitwa standard normal table. Hii hapa ndo standard normal table. So tunataka tupate z is less than negative 2. Kwa hiyo you can see huu upande kuna hizi namba ambazo ni bolded, hizi ndo tunazisoma. So you can see nikipanda juu, this is a standard normal table, eh? So hizi hapa namba z, umeona z, afu hizi huku ni desimali zake. So for z is less than negative 2, negative 2 ni huyo hapa, si ndio? Kwa hiyo negative 2.0 ni hii ya kwanza, kwa hiyo ni 0.02275. Kwa hiyo kwa hii ya kwanza hii jibu ni 0.02275 kama tulivyosoma pale kwenye nini, kwenye standard normal table. So that's how you read it. Lakini angalia hii nyingine, hii sasa inasema z is greater than negative 2. Sasa hii tulioisoma hapa hii ni for z is less than negative 2, lakini anataka for z is greater than negative 2. So nimesema the area under the whole thing is 1. Sasa huku ambapo ni unshaded ndo tulipata ni 0.02275. Huku sasa ndo tunapatafuta sasa hivi, ambao ndo hii. Kwa hiyo huku ndo hii p z is greater than negative 2. Kwa hiyo nikichukua huyu jumlisha huyu, it means I get 1. Kwa hiyo huyu sasa peke yake itakuwa ni sawa na 1 minus 0.02275, ambayo if you use your calculator there or your head, what are you gonna get? Hapa itakuwa ni 5, hapa itakuwa ni 2, hapa itakuwa ni 7, hapa itakuwa ni 7, hapa itakuwa ni 9. Yeah, so probability for z is greater than negative 2 ndo hii 0.97725. Yeah, ndo hivyo. Hii sasa ni for z is less than 2, sio negative 2 tena, ni 2 huku, ndio maana unaona shaded huku. So kwenye table baada ya kusoma negative 2 hapa tutashuka chini kwenye nini? Tutashuka chini mpaka tufike kwenye nini? Kwenye 2. Kwa hiyo ni hii hapa 0.97725. Kwa hiyo hapa jibu ni 0.97725. Yeah. Another one, z is greater than 2. Kwa hiyo huku less tusema ni 0.97725. So tunatafuta huku ambapo ni shaded, eh. So again huyu jumlisha huyu ni 1. Sawa, eh? Kwa hiyo nikichukua huyu p z is greater than 2 jumlisha huyu 0.97725, area under curve total ni 1. Kwa hiyo huyu peke yake sasa, yani huyu itakuwa ni 1 minus 0.97725. So if you use your calculator there, you get this one is going to be equal to, I think we're going to have here a 5, a 7, 220. Yeah, so the probability for z is greater than 2 ni hii 0.02275. Kwa hiyo you can see kama ni less than unasoma moja kwa moja kwenye table, kama hapo na hapa. Lakini kama ni greater than ndio inabidi umanuva kama tulivyofanya hapo. You can see we did 1 minus yule na hapa. So vipi kama ukipewa probability of z is equal to 2? So when z is equal to 2, probability ni 0, eh? Or z is equal to anything, probability is what? Is 0. Remember, normal distribution tuna deal na continuous random variables ambao tulisema the probability of an exact value is 0 for continuous random variables. Yeah, now let's do an example. So asema example 1, if z is a normal distribution, sindio? Find from the tables or by using a calculator. So hii unaweza pia ukatumia calculator, eh? But I'm going to teach you how to use tables. Find from the table or by using calculator the following probabilities. So ya kwanza ni z is greater than 1.37. So for greater than kichora ni huku, si ndio? So 1.37. Sasa hii tunaisoma hapa, hii ni 1.3. 1.37 manake you can see huku juu kabisa kuna hii saba hii, umeona hii saba? Huu mstari huu sasa. Shuka nao mpaka kwenye 1.3. So shuka na huu mstari mpaka kwenye 1.3, mstari wenyewe ndo huu. So 1.37 ndo hii hapa, 0.91466. Sasa hiyo tulioisoma hiyo ni probability for z is less than 1.37. Sio hii inayohitajika hapo ambayo tumesema ni 0.91466. Sasa sisi tunataka huyu greater than. So greater than ni 1 minus huu tuliyemsoma sasa 91466. So if you use your calculator there, probability ya z is greater than 1.37 itakuwa ni sawa na nini? Ngoja nifute hii niweke jibu. Imekava sehemu yetu ya kuwekea jibu. Itakuwa ni sasa, let me just rub it all kwa sababu sasa inakuwa ni haina kazi na kazi tena. So ukitumia calculator yako hapo, what do you get? Here you get probability ya hii ambayo ilikuwa inahitajika unapata ni 0.08534. So hii ndio jibu la hii probability of z is greater than 1.37. Okay, part A. Part B ni probability of z is less than negative 1.37. Okay. Sasa huyo unaona afanani, yule alikuwa positive huku, huyu ni negative. Hii ni kitu kingine kabisa. So hii ni less than, kwa hiyo tunaisoma moja kwa moja. Negative 1.3 manake inabidi tupande juu kule, negative 1.3 huyu. 7 ni hapa. So ni huyu hapa, unaweza kumsoma moja kwa moja ni 0.08534. So hapa ni 0.08534. Yeah. The final one, part C, ndo huyu anasema katikati ya huyu negative na huyu positive. Sasa huku tulipata ni 0.08534, si ndio? Na huku tumepata hiyo hiyo, you can remember, labda nikuonyeshe tena here, eh. So tulipata ile ile 0.08534. So nikichukua huyu jumlisha huyu jumlisha hapa katikati ambaye ndo swali letu huyo is less than z less than 1.37, napata 1. So I'm going to take 0.08534 jumlisha hili swali jumlisha tena huyu 0.08534, I get 1. So nikichukua huyu jumlisha huyu, what do I get? I get 0.17 068 jumlisha huyu is less than z less than huyu sana 1. So the final answer now, the final answer ya huyu probability ya z when it's between negative 1.37 and 1.37 itakuwa ni 1 minus 0.17068, si ndio? Yeah, use a calculator there. The final answer will be 0.82932. So hivi ndivyo tunavyosoma hizo standard normal tables na ndivyo tunavyotafuta hizi probabilities kiurahisi hivyo. Let me say see you in the next tutorial.